Safi kabisa, safi kabisa, popote ulipo, asante sana kwa kusubscribe kwa YouTube channel ya Mama Taifa Evah Mwalili. Keep sharing video zangu, toa comment pale, leta pia mafunzo yako maishani, alafu tunasonga mbele vizuri. Asante sana, ujumbe wako naendelea kuona. Thank you so much. Sasa kuna kitu kingine ambacho nimejifunza katika maishani ya kwamba unajua kila mtu ako na uwezo ambao amepewa na Mwenyezi Mungu. Kuna kitu ambacho nitafanya vizuri na wewe hautaweza, na kuna kitu ambacho wewe utafanya vizuri na mimi sitaweza. Maana nini? Kila mmoja tumepewa uwezo ambao ni tofauti tofauti. Sasa nataka kusema hivi, MafunzoMaishani ya kwamba nimeona watu wengi, mtu ako na uwezo, mtu anajiweza, lakini kwa sababu amekuwa intimidated, nitumie hilo neno, amekuwa intimidated na mtu mwingine, ile nguvu ambayo alikuwa nayo inafifia kabisa, mpaka anajisahau, anasahau ya kwamba ninaweza, anasahau ya kwamba niko na hii experience, just because mtu mwingine amekuja akamuintimidate, akakuonesha ya kwamba hakuna kitu ambacho unajua, by the way, yeah? Haifanywi hivi. Ushakutana na watu kama wale, unajaribu kufanya hivi na kuonesha hiyo si kitu, ngoja nikuoneshe mimi ndio niko na experience. Unaona, unajaribu kuleta hii idea na kunyamazisha na kuambia sikiliza nikwambie, yeah? Hata kwenye Biblia sio tunasoma story ya Nehemia. By the way, nimejifunza mengi sana kutokana na Nehemia. Nehemia angekubali Sanbalat na Tobia wamnyamazishe, hangejenga upya ukuta wa Yerusalemu. Unajua, na malango ya Yerusalemu hangejenga. Lakini alijiamini, akajua mimi nikiwa na Mungu ninaweza. Sanbalati ananiambia nini? Tobia akawanyamazisha. Do you know, kuna mahali ambapo inafika unanyamazisha mtu unamwambia by the way, niache tu nifanye vile ambavyo ninaweza. Maana kuna watu ambao wako na roho ya kuintimidate watu wengine. Ya, una intimidate mtu, unamweka uoga, unamweka baridi. So kile kidogo ambacho kingekuja ama kingetoka ndani yake, talanta ambayo ingetoka ndani yake, mtu ambaye angekuwa bubbling, mtu ambaye anafanya mambo makubwa, leo hii amenyamaza. Unajua, leo hii amenyamazishwa just because an uncle somewhere alimuintimidate, an auntie somewhere alimuintimidate, a boss somewhere alimuintimidate, a colleague somewhere alijiintimidate, mpaka yeye sasa mwenyewe anabakia kujiintimidate. Unaona, wewe mwenyewe sasa unaanza kujiintimidate mwenyewe. Utafika wapi jamani ikiwa utakubali kila mtu na maoni yake ya kuja kushukishe chini, wewe mwenyewe sasa unaanza kujishusha? Hapana, lazima ujiamini. MafunzoMaishani amenifunza vile lazima ujiamini na ujue ni kitu gani kiko ndani yangu, unajua, na ujisikize vizuri. Angalia mambo ambayo umeweza kufanya, songa mbele nayo. Victories ambazo umepata, songa mbele nazo. Usikubali yeyote akuweke chini na intimidation yake.